Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah albaqi ba'da fana'i khalqi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafi khalqi wa ala alihi wa sahbihi wa hizbihi min ba'di wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tumesikia hapa na bila shaka tutayasikia. Tumemsikia mzee wetu, babu yetu Said Ahmad Ahmad al-Badawi aloyataya, ingawa ni machache lakini yamekusanya mengi, na kadhalika akataka imma ilikuwa iwe kabla yangu au iwe baada yangu, hii mirthati ambao wamesoma mwalimu wetu Sheikh Bahsan aeleze kwa wale ambao kwamba ni mfano wetu hatukuifahamu. Maana Al-Habib Said Ali aliandika kwa kiasi cha elimu yake, hakuandika kwa kiasi cha elimu yetu. Kwa hiyo angalau na sisi tuweze kuelezewa elimu yake ameelezea nini. Kwa hiyo itakuwa mimi lile dori langu litakuwa chache zaidi, kwa kuwa baadaye atakayekueleza ni mjuzi zaidi. Hapa Said Ahmad mwanachuoni wetu, baraka yetu, ameeleza nukta muhimu sana kwa anayetaka kuzingatia, nayo ni nukta ya kueleza Alhabibi namna gani alikimuita mwanawe Said Muhammad Bahsan ni mwana kwa kumzaa, lakini ni baba kwa majukumu. Tuambiwa siku zote kijana mwema ni ule wazazi watakaokuwa wataifakhiri nao, na kijana mwema ni yule ambaye kwamba atakuwa wazazi wakitukanika kwa ajili yake yeye. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukurani kubwa kunasibika na usra kama huu, usra wa Alu Jamalil Lail, usra wa Alhabib Saleh bin Alwi Jamalil Lail. Upande fulani waona fakhri, alhamdulillah, na huyu tunayemfanyia dhikra leo ni babu yangu, alhamdulillah. Ni mtu ambaye kwamba nimewahi kumuona, ni mtu ambaye kwamba nimewahi kuwasikia walomuona, haswa alikuwa katika upande nyanja mbili hizi ndo nilozi notice sana na kuzisikia sana. Kwanza upande wa istiqama, alikuwa hana tabia ya kugeuka geuka, aekeapo ni hapo hapo. Alikuwa ana msimamo, apenda kuwa na msimamo na hapendi mujamala usokuwa haufai. Ikiwa wewe unakosa, alikuwa aona ni uzuri akusarihie lile kosa kuliko akupambe na hali ya wewe ulikuwa wastahiki kuelezewa lile kosa. Na hii ndio hali ya wengi, huona ndio urafiki kutomnasihi mwendani wake wakati akifanya kosa, aona nikimnasihi nitajipunguzia mapenzi kwake yeye, akawa ataonelea raha awe anafikiana na yeye, ajua huyu ana makosa fulani, lakini nikimwambia pangine nitapungua daraja yale mapenzi, au ule ufadhili fulani mimi nitaweza kuukosa, au ule usuhuba kiasi fulani utaweza kupungua. La, hili lilikuwa halipatikani. Ilikuwa la yakhafu fillahi laumata laimin, haogopi kumwelezea mtu maadamu ni jambo Mwenyezi Mungu ataka mtu atanabahishwe kwa ile jambo alonalo alikielezea. Faliyardha man yardha waliyaghdhab man yaghdhab, atakayeridhika aridhike na atakayekasirika akasirike. Na hii ndio hali ambayo kwamba sisi haswa tunaonasibika katika Ahlul Baiti, ndio tatizo tulonalo la kukosa kutanabahishana au kukosa kunasihiana. Huu ndio ukweli, na ni lazima Madhumuni si kuwekwa hauli tukaelezea fulani alikuwa fulani alikuwa fulani alikuwa fulani, lakini Mwenyezi Mungu angalia alipomweleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alituelezea kwa aya ambayo kwamba ni muhimu sana kutuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, ni kielelezo kinachofaa kinachostahiki kufuatwa, kuigizwa, kutabwa. Ikiwa leo tutafanya hauli ya fulani na fulani, mwanachuoni fulani na fulani, kwa kuelezea tu alikuwa alikuwa, mimi ninayemuelezea, mimi ninayemsikia, nina lipi mmejipamba nalo kwa yule ninayemuelezea? Itakuwa haina maana kuelezea. Hatutaki tuwe ni wasomaji tarehe, tunataka ni wenye kuathirika na tarehe. Twatakiwa tukisema kwamba walikuwa fulani na sisi ndio twafuata, ala atharihim qad sirna wama daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athar. Lengo ni kuwafuata, lengo si kuwatangaza na kuwaeleza. Wao wajulikana zaidi ya namna maelezo sisi tutakayokueleza, lakini tujiangalie haya maelezo tutakayokuelezea, wale tutakaokuwaelezea wataturudishia feedback itakaokuwa, mbona nyinyi basi muko hivyo? Wao walikuwa namna gani na nyinyi kwa nini musiwe kama hivyo? Tukisoma tarehe husikitisha. Mimi huona aibu kuelezea tarehe ya wazazi kwa kuwa watu, Alhabib Saleh bin Alwi alikuwa hayulikani, alipoijulisha kwa Mwenyezi Mungu akakubalika, akakubaliwa yeye na akakubaliwa alomzaa yeye. Walozaliwa na Habib Saleh nao walipoitambulisha kwa Mwenyezi Mungu wakakubaliwa wao na wakakubaliwa walozaliwa na wao. Ikawa watu wawaheshimu hawa kwa ajili ya wazazi wao. Itakuwa ni aibu mmoja katika hawa ambao kwamba watu ilikuwa ni sababu wawaheshimu kwa ajili ya wao, leo iwe ni watu ni sababu ya kuwatukia kwa ajili yangu mimi. Hii ni haya jamanini, nayazungumza kuijizungumzia mwenyewe, na kila yule ambaye aona ana taksiri leo iwasababisha ikawa aila kama hini, sawa iwe ni ya mwenye dini, sawa iwe ni ya Alhabib Said Ali, sawa iwe ni aila yoyote, itakuwa ni sababu ya kutukanika asili kwa ajili yetu sisi, tujue tutakwenda kulaumiwa kwa Mwenyezi Mungu. Maana wao walijitahidi wakatutengezea ndia iliyokuwa mzuri mpaka umma ukatukubali. Leo kwa nini umma umetutupa? Tunataka tuketi tusome tarehe, wao walifaulu wapi, sisi tumefeli wapi? Kwa nini sisi tufeli iwapo wao wameshatusahilishia ndia za kufaulu? Mwenye dini alikuwa na istiqama. Leo mimi ambayo kwamba najizatiti ni muyukue, je, nina istiqama katika mambo yanayotakiwa kuwa na istiqama? Mwenye dini alikuwa na kitu ambacho kwamba chaitwa al-amana, ambacho hichi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea kwamba itafika wakati mtu atakuwa na amana, atafuta pa kuiweka, aambiwe yasemekana katika kabila fulani fulani ni mwaminifu, ambao kwamba Ustadh Harith yaelezea kitu ambacho kwamba ni mushahada ayanan, kwamba kuna bwana alikuja na mali wakati huo kiasi pesa takriban laki nzima ya wakati huo, sasa sijui ingekuwa ni ngapi, akamwetea Alhabib Said Ali kama kumuyua yeye ndiye mwanachuoni, yeye ndiye kiongozi wa riadha, ndiye mkubwa. Alhabibi akamwambia la, hiyo amana kama hiyo haistahiki mtu wa kuishika ila ni Said Muhammad, yani mwenye dini. Sababu Alhabib Said Ali akimuita Muhammad alikuwa hamuiti mwenye dini. Akaitwa akaambiwa hii amana ikabidhi wewe, na akamwambia ule mtu, siku yoyote utakapokuwa na chochote maadamu ni cha riadha, basi hichi mkabidhi huyu, huna haja ya kuja kunielezea mimi. Angalia ni namna gani ndugu yake aliweza kuona, sikuwa Alhabibi alikuwa hana uaminifu, yula uaminifu, lakini aliona huyu ndugu yake namna gani chake aweza kukimaliza kwa ajili ya riadha. Je, ikiwa ncha watu atakiweza kukitumia namna gani? Na mimi binafsi Nimempokea nilompokea, akinielezea kuelezea kumuelezea babu yangu, maana alikuwa ni rafiki yake. Nikamwambia, hebu nielezea wewe bwana, umewahi kutangamana naye sana, nielezea jambo hata kama ni moja. Akanambia Alhabib Said Ali ni Sheikh Ramadhan Sungu, tulikuwa tumekwenda kwake tukumtembelea, akatwambia Sharif Dini alikuwa hataki matezo katika dini. Sema nakumbuka safari moja Lamu DC alitaka kuweka usawa, yani watu wasajiliwe kwa majina ya mama yao, badala ya kuitwa Izudin bin Alwi niangaliwe mamangu huitwa nani, niandikwe Izudin binti fulani binti fulana kwa jina la mama. Kwa nini isiwezekane namna hiyo? Asema Sharif Dini na Said Muhammad Sagaf, maana hawa ndo walikuwa watu wana hazmu katika mambo ya dini. Wao walitoka, asema riadha hakukubakia ila nilibakia mimi na Alhabib Said Ali. Mui mzima ulitoka kwenda kumsikiza Sharif Dini namna gani yuenda kumrudi huyu bwana, ilikuwa hataki mtezo katika dini. Kadhalika uaminifu. Asema kwamba kuna bwana mmoja baada ya kufa Sharif Dini alisema, sasa hii amana mimi nilikuwa nikiitoa kwa ajili ya riadha, lakini mimi roho yangu simsemi mwingine vibaya. Yeye anambia simsemi mwingine vibaya, lakini mimi nilikuwa nikimpa Sharif Dini hii naona nimeiweka mahala panapostahiki, bal mimi najua kwamba kuna pesa fulani nilimpa na mpaka leo aliwahi kuja kumpa, akamwambia la, hizi pesa za nini? Akamwambia nataka utumilie wanafunzi. Akamwambia wanafunzi wanazo. Akamwambia la, ziweke. Akamwambia la, nikihitaji nitakuja kukwambia, lakini usiniatie mimi maadamu kitu kiko. Pesa zile mpaka leo mimi ninazo. Kwa bahati mbaya, baada ya muda mdogo ikatoka habari ya ile mwenye dini kupatikana na maradhi. Asema zile pesa ninazo mpaka leo, lakini nilikuwa sioni mimi mahala pa kuweza mtu wa kuweza kumpa kwa ile amana yangu, uaminifu wangu juu yake yeye kama Sharif Dini. Hapa tutapata darasa gani haswa nikizungumzia kama kujizungumzia mimi mjukuu wa Sharif Dini na wewe ambaye kwamba waifakhiri ni mjukuu wa Sharif Dini? Uaminifu wetu kwa umma kiasi gani? Nani ambaye kwamba aweza kutuamini? Lazima tujiulize. Waambiwa la sharafa fi nisbati tini idha lam takun lahu haqiqatun fi nisbati dini. Hakuna utukufu wa kunasibishana kidamu ikiwa hakuna utukufu wa kujinasibisha ya kimatendo. Siseme mimi babu yangu babu yangu, matendo yako ya kweli yakubalika unaposema wewe fulani ni babu yako? Kabla tashrif tuangalie janibu taklif. Kabla kujisema sisi ni kadhaa, sisi ni kadhaa, tuna cheo kadhaa, tuangalie upande tulokalifishwa. Hii si sharaf, hii ni taklifu tulopewa sisi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa azungumza na wake za Mtume kama wake za Mtume, akawaambiaje? Ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, kwa sharti. Sharti gani? Inittaqaitunna. Hawa ni wake za Mtume, fakaifa watoto wa Mtume? Ikiwa wake za Mtume hawafanani na wanawake wengine, je, kizazi cha Mtume kitafanana na wengine? Lakini walipewa sharti, inittaqaitunna, mkiwa mutamuogopa sawa sawa. Wake za Mtume waliambiwa man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudhaaf laha aladhab. Ikiwa wake za Mtume hawakuzaliwa na yeye, waambiwa atakayefanya kosa moja adhabu mara ngapi? Je, damu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya yote jamanini, tunapoweka vitu kama hivi, mambo kama haya kuwaelezea wazazi, ni kuangalia picha yao ilikuwa namna hini. Je, kweli nikiiweka hii picha, Mtume swalla sallam atuambia almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Pale unapomuona mwenzako hafai, ni wewe kuwa hufai ndio ukamwona mwenzako hafai, kwa sababu wewe ni kioo chake yeye na yeye ni kioo chako wewe. Ninapomweka Sharif Dini kwenye kioo, je, naona sura zangu kwake yeye? Hili ndo suala tujiulize. Wa ila ikiwa masala tu ya kusema alikuwa, alikuwa, Nabii Allah Nuh alizaa mtoto, lakini akaambiwa innahu laysa min ahlik. Jamanini, tusiende tukaangalia aya na hadithi za utukufu tu, tuangalie na upande wakiwa hukusimama kisawasawa, hukutoa haki yake kisawasawa. Hawa waliitahidi kuwafuata wazazi wao, waliitahidi kwa kila kitu kukisimamisha kile kituo cha wazazi wao. Sisi tuko wapi? Sisi twafanya nini? Sisi tumetekeleza nini? Haswa mimi nazungumza na generation ambao kwamba iko kama mimi, ni masulia yetu. Kadhalika watanisamehe nikihutubia kwa wale waliotutangulia, wajitahidi ikiwa kwao kulitokea balaa yoyote, lakini sisi wajaribu kutuweka asa, turudishe ile majdi, turudishe ule utukufu, turudishe ile izi, turudishe ile karama, turudishe ule umoya uliokuwa nao wazee wetu, wakenda mahala popote wakikurubishwa kwa kufurahia. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi, ikiwa twaelewa tuelewe, ikiwa hatuelewi ndivyo ilivyo. Imekuwa watu hucha kutualika sisi. Ilikuwa zamani mtu akiwa na yambo, hamu yake nkualika watu wa riadha, hamu yake nkualika wajukuu wa Habib Saleh, lakini yeo na kualikao huwa amekosa budi, ameonana na wewe uso kwa mato, lakini asipokuona hakutafuti kwa simu, kwa sababu raha ni usihudhurie. Kikualika wewe asipoalikwa ule itakuwa mbalaa. Kwa nini tufikie hali namna hii? Jambo gani liweza kutufikisha katika hali kama hii? Kwa nini tuate sera za wazee? Haina maana sisi kusoma kuelezea tarehe alafu tarehe hizi zibaki tu zaelezwa namna hii, hakuna afuataye. Yatakiwa kila mtu akionekana ambiwe huyu yuafuanana na fulani, huyu kweli ni mjukuu wake fulani. Haya ndiyo yatakiwao. Kwa hiyo Sharif Din ilikuwa ni kioo. Sharif Din, mimi nakumbuka tulipokuwa ni vijana, swala ya alfajiri ilikuwa hana matezo. Wewe kuwa mgeni utakavyokuwa, lakini akia alfajiri akikudirika ulele takumwaia kopo la mai. Hataki kuyua masala ya swala alfajiri, yeye ilikuwa hakuna, hataki kabisa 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 swala ya alfajiri. Sisi ni wadogo, ukikosa wewe swala ya alfajiri basi kosa kwenda kumsalimia, wa ila ile adhabu utakao kuipata, fala talumanna illa nafsak. Lakini leo tuulize, ni wangapi wenye hamu ya swala alfajiri? Kwa nini awe na hamu na swala alfajiri? Ajua swala alfajiri ni moja katika swala ambayo kwamba usipokuwa na hamu nayo itakusababisha wewe kufikisha katika unafiki, na hataki watoto wake au wajukuu wake wawe katika jambo kama hili. Maashara alhadhirin, pengine nimezungumza kwa ukali, nastahiki kuzungumza kwa ukali, manake mambo ya choma, hali ya tokota, na hatuna wakati wa kuweza kuambiana nafasi, twataka tuelezane, asa tutanabahi. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi alinena, yasuuni min zamanin ma ara fihi min ikhtilafin fasha baina ahlihi ilayka ya rabbi ashku kulla hadithatin qadat ala kulli dhi aqlin bitasfihi. Al-Imam Ali al-Habshi alilia kuona hali ya Ahlul Bait namna wanavyokatana kwetu imekithiri. Turudini jamanini kwa Mola wetu, tuateni utesi. Leo angalia hafla ikiwekwa kina fulani kina fulani wa hawahudhurii. Kwa nini? Basi tukiwa tukhtalifiana tukhtalifiane jumlan, sio tafsilan. Baadhi ya mambo maadamu tutakubaliana, mimi nimeweka jambo langu, wewe ndo. Angalau ile sura pia tuwape watu kwamba haya mambo ni ya kibinafsi tu, lakini si mambo kila hata jambo la kisawa sawa, wengine hata mazishi madamu ya fulani mimi siwezi kuhudhuria, haifai jamanini. Turudini kwa Mola wetu. Sio kuwa haya matatizo yanayopatikana kwa umma ni kwa sababu yetu sisi. Sisi sema ni wao makosa yao, lakini inaweza kuwa pengine makosa ni yetu sisi. Turudini kwa Mola wetu, kila mmoja ajihisabu. Angalia kwenye Mirthati Al-Habib Said Ali asemaje? Asema yatasawa fihi al-isra'u wal-ibta'u wal-isra'u, al-isra'u wal-ibta'u. Katika kufa hulingana, si hoja kuwa wewe ni mzazi, ni mzee aweza kwenda kijana, si hoja kuwa wewe ni kijana aweza kwenda wewe, kama Waswahili wasemavyo, huanguka kidanga na nazi ikabakia yu. Nazi ilikuwa yastahiki ianguke mwanzo, lakini la ikaanguka kidanga ambacho ni kichanga. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu, usiseme mimi babangu bado huko, babu yangu huko, mara ghafla. Hakutarajia Al-Habib Said Ali kuwa atamkosa Marham Bahsani, hakutarajia tena kwa wakati ndio amasul haja, ushishie mambo yote riadha pa meanguka. Na mimi na wewe kweli Twasubiri kuna warning yoyote itakuya? La, ikija tumejiandalia na nini? Chembelecho Mtumi, madha a'adatta laha, tumeiandalia nini? Tunao maandalizi ya kisawasawa? Tutatoka tufanyiwe mirthati lielezwe nini? Au hatutaki sisi kufanyiwa? Mwenyezi Mungu awabariki wale walioyafanya kama haya, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na nyayo zao, tushikamane na kila mazuri yao, na ikiwa kuna majongoo yoyote Mwenyezi Mungu atusafishe safishe. Nimezungumza haya kusudi mbele ya wazee wangu, mbele ya walimu wangu, nastahiki kurekebishwa kwa kila ndia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.